Wanawake wamekuwa na kawaida moja mbaya sana. Anapoona mwanaume anampenda, yeye anapata kichwa, anaanza kudharau, anaanza kumuonyesha yule mwanaume dharau, kejeli. Kwanza yeye ataenda wapi? Mimi ndio kila kitu. Mwanaume anapokupenda usizani kwamba hajaona wanawake wengine wazuri zaidi yako. Kuna wanawake wengi sana ni warembo maidia, wazuri, unaweza kusema hawa wanawake wameshushwa tu kutoka mbinguni, hawajazaliwa na mwanamke, lakini kumbe ni mwanamke ambaye kazaliwa na mwanamke mrembo mzuri kushinda wewe. Sasa wewe mwanaume anapokuonyesha upendo, anakuonyesha kukujali, unapata kichwa, unaanza kumdharau, unajiona wewe ndio mwanamke peke yako duniani, kwamba hakuna mwanamke mwingine atakao kufikia. My dear friend, mwanaume kubadilisha mawazo yake ni sekunde tu. Anakutoa katika ubongo wake na anaweka alama ya mwanamke mwingine, wewe atakusahau. Unapopendwa na mwanaume, beba ule upendo wake, muheshimu, mjali, uthamini ule upendo wake ambao amekuonyesha wewe. Usichukulie kama fimbo ule upendo wake na kuanza kumchapa. Unaanza kumtendea vitu vya ajabu. Kuna wanawake wengine wamefikia mpaka hatua analala hata nje ya ndoa kule, anatembea ovyo ovyo na wanaume, anafanya mapenzi ovyo ovyo na wanaume kwa kujua tu kwamba mimi mpenzi wangu ananipenda, mume wangu ananipenda, hata akisikia baya lolote hawezi kunifanya chochote kwa sababu ananipenda. Futa hiyo. Mwanaume akishakasirika, hata kama awe anakupenda vipi, akishakuwa na machungu ndani ya moyo wake, upendo tena hakuna. Hawezi akakupenda, hawezi akakuonyesha thamani yoyote zaidi ya kuwa atatafuta mwanamke mwingine ambaye atapokea ule upendo. Kwa hiyo wanawake tuwe makini, tunapopendwa na wao waume zetu, tusijione tumefika, tusijione ndo tumemaliza, tupokee upendo wao. Yaani hii ni wanawake wengi sana wamekuwa wakifanya hivi. Anapoona mwanaume anampenda, anataka ampande kichwani. Sasa anataka yeye tena ndo awe mwanaume, yule mwanaume awe mwanamke. Wakati unapoona mwanaume kakupenda, ndio hiyo nafasi nzuri ichukue kwa kumweka karibu zaidi na wewe, kwa kumuonyesha yale mapenzi, yani tika tika. Hivi wanaume wenyewe wanasema kila siku wanaume wachache, wanawake tuko wengi. That's why wanaume, unakuta mwanaume mmoja ana wanawake watatu, ana wanawake wanne, kwa sababu wanawake tuko wengi, wanaume wako wachache. Unapopata chance ya kupendwa, pendeka. Unapopata chance ya kuonyeshwa upendo, ubebe ule upendo. Mwanaume anapokupenda sio ndo umfanye ndondocha, sio ndo umfanye kwamba ndo yani kama vile bwege sana. Pendeka my dear. Hawa wanaume hawachelewi kubadilisha mawazo yao. Tena bahati sana ukikuta mwanaume anakupenda. Mara nyingi tumekuwa sisi wanawake ndo tunapenda, lakini unapopata mwanaume anakupenda, mshikilie mama, mkamatie asitoke mikononi mwako. Kwa sababu unaweza ukatoka huko nje usipate mwanaume anayekupenda kama huyo. Leo uko ndani ya ndoa yako unaona wanaume wanakupenda, wanakuhitaji, wanakuona wewe mzuri sana, wanakuona wewe beautiful, wanakuona wewe kila kitu kizuri wanakiona kwako. Embu achika sasa kwenye hiyo ndoa, embu toka kwenye hayo mahusiano, uone wale wa nje ambao wanajionyesha kwamba wanakupenda wataendelea kukupenda. Ukipata mwanaume anakujali, mjali. Ukipata mwanaume anakupenda, mpende, kwa sababu upendo ndo kila kitu. Na mwanaume akipenda anapenda kweli kweli. Mimi nasema huwa tunasema sisi wanawake tunapenda. No, hujawahi kukutana na upendo wa mwanamume. Mwanaume akikupenda mama, utaona hii dunia yote ni ya kwako. Utaona mali zote ambazo ziko kwenye hii dunia ni ya kwako, ni za kwako. Utaona kama like watu wote ambao wanaishi kwenye hii dunia unawabeba wewe mikononi mwako. Mwanaume akikupenda. Na mwanaume akikupenda hata kama hana kitu, atahakikisha kwamba wewe unapata furaha. Huyo ndo mwanaume anayekupenda sasa. Atahakikisha hata kama sina mia, lakini mke wangu, mpenzi wangu anapata furaha, anajihisi mwenye amani kama wanawake wengine. Sasa wewe kaa bichwa kubwa, kaa tenga la nyanya, unaona mume wako anakupenda, unaona boyfriend wako anakupenda, ndo unachukua ile nafasi ya upendo wake kumtesea. My dear friend, ukimpoteza huyo hutopata tena mwingine. Ukimpoteza huyo utabaki kuhaha, utabaki kurukaruka kama chura kwenye maji ya moto. Huyo anayekupenda mshikilie, mpende. Anayekujali mjali. Unakuta mwanamke anapendwa, yeye hana wazo, anapenda kwingine na huko anakopenda kwingine hapendwi. Anabaki kuhangaika na kutapatapa, mwisho wa siku utakosa vyote. Nasema wanaume wetu hao wamejaliwa sana mapenzi ya dhati kwetu. Labda mimi nasema sisi wanawake tunashindwa kuyabeba yale mapenzi yao, tunashindwa kujitengeneza kama wanawake, tunashindwa kujielewa kama sisi ni wanawake, tuwafanyie nini waume zetu ili upendo wao usipungue kwetu. Na hata kama wakionyesha upendo wao kwetu, tufanye nini ili upendo huu usije ukapotea kabisa? Tunashindwa kutafakari, tunashindwa kutumia akili zetu sisi kama wanawake. Zaidi ya kwamba tunapoona wanaume wanatupenda, tunazidi kuwafanyia makero, tunawakwaza, tunajiona sisi ndio sisi, hakuna kama sisi.
Kumbe hapana. Hata kama mwanaume anakupenda, unaona kabisa ananipenda kupitiliza, shuka, jishushe. Wewe ni mwanamke, utabaki kuwa mwanamke. Pokea upendo wa mume wako, jipe thamani kama mwanamke. Mimi na thamani kubwa sana kwa mume wangu, na ndio maana ananipenda. Nina thamani kubwa sana kwa mpenzi wangu, na ndio maana ananipenda. Kuna wanawake wengi nasema, usijione wewe mzuri, unaenda unajiangalia kwenye kioo, oh my God, I'm so beautiful. Oh, oh. Mama, kuna wapo nje wanawake warembo wazuri na wamekosa hata mwanaume mmoja tu ambaye atajitokeza kuwapenda. Wako nje. Sasa wewe endelea kunengeneka, endelea kupagawa na huo uzuri wako unaouona, uzuri wa kujiangalia kwenye kioo na wa makeup, siku akichoropoka wewe mikononi mwako, hey, maji utaita mma na utakosa msaada. Utaenda huko utazunguka, we utaona kila mwanaume hakufai, kwa sababu umeshaonyeshwa upendo na haukukubali kupokea upendo. Be care. Wazungu wanakuambia use your mind, my dear. Use your mind. Think. Fikiria sana. Yaani mwanaume akikupenda, mkumbatie, usimwache. Mkumbatie, usimwache, kwa sababu ameamua kuonyesha upendo wake kwako. Na ni mwanaume sasa hivi kuonyesha upendo ni wachache mno. Huyo ulionaye mshikilie, usimwache. Hey.